Huu ni ujumbe kwa Waislamu wote ulimwenguni. Wakati wewe unakula, kuna wengine hawali na ni ndugu zako Waislamu, na wakati unavaa, kuna wengine hawavai, na wakati wewe una nyumba, wengine hawana mbele hawana nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yahtam bi amri lmuslimina falaysa minhum, asiyejali asiyezingatia hali za Waislamu wenzake duniani basi siyo miongoni mwao. Katika ulimwengu huu ambao tunaishi leo, kuna nchi ngapi ambazo Waislamu wenzetu wanateswa, wanapigwa vita, ikiwa nchi hizo ni za Kiislamu au sio za Kiislamu, za Kiarabu au sio za Kiarabu, ili muradi kuna ndugu zetu Waislamu ambao innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake, waumini wote ni ndugu. Kwa hivyo lazima uwe unafuatilia taarifa. Sudani kuna mambo gani? China, India, mashariki, magharibi, kuna mambo gani ambayo yanawatesa ndugu zako Waislamu, ili uweze kuchangia kwa chochote kile ambacho unachokiweza, lakini pia uweze kuchangia japo kuombea dua ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, au kuinua mikono yako kuombea wao wenyewe dua kwa jina ya nchi yao au kwa majina yao, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaletee nusra. Lakini pia isije hadithi hii ambayo nimeitaja katika klipu hiyo ikakugusa siku ya Kiyama moja kwa moja, ulijua hali za Uislamu ukanyamaza kimya au ukawaangusha. Man lam yahtam biamri lmuslimina falaysa minhum, asiyejali hali za Waislamu wenzake basi siyo miongoni mwao. Jichagulie njia, mkono kwa mkono hadi peponi.